Kazi zangu zilikuwa katika studio na nyingine zikawa zaidi kwenye nje ya studio, hususan huko mwishoni mwishoni nilipata kuwa kiongozi katika kitengo maalum kinachofanya matangazo nje ya studio, tunaita OB, outside broadcast. Katika muda huo wote kulikuwa na vitu vingi ambavyo tumevifanya nje ya matangazo. Sasa hivi kwa mfano tunaweza kusema dhamira ni ile ile kwamba tunataka kurusha matangazo kutoka point A kwenda point X, kwa tafsiri ya kwamba kwenye tukio kwenda kwenye studio au sehemu ambayo inaingia kwenye mtandao wa kawaida wa matangazo. Lakini dhamira ni ile ile kwamba station zote za radio na TV ni kuhamisha matangazo kutoka point A kwenda X. Kwa wakati huo sisi tulivyokuwa, mbinu ilikuwa ni moja tu, kwa tafsiri ya kwamba ilikuwa lazima uwasiliane na watu wa kampuni ya simu. Kwa nini kampuni ya simu? Kwa sababu wao ndio walikuwa na mtandao unaowezesha kupata mawasiliano katika sehemu mbalimbali. Sasa hivi mabadiliko yapo makubwa tu. Kwanza hizo kampuni za simu zenyewe ziko nyingi. Alafu kuna mbinu nyingine ambazo zinaweza kutumika mbadala. Kwa mfano watu sasa hivi wanatumia hiyo moja simu, pili wanaweza kutumia satellite au unaweza kutumia ubevani.
Radio Tanzania Dar es Salaam RTD ndio chombo cha kwanza cha habari katika taifa hili. Wafanyakazi wake walitekeleza majukumu yao kwa kufuata misingi iliyowekwa kwa maslahi ya taifa. Mikidadi Mahamudu amefanya kazi ya utangazaji tangu mwanzoni mwa miaka ya 1970 akitayarisha vipindi mbalimbali vya kuelimisha jamii na hata burudani.
Nilipoingia pale kwanza, sisi pale TBC kulikuwa na taratibu ngumu sana, mpaka uingie kwenye mikrofoni unapitia kwenye vikwazo vingi sana. Utaanza kwanza kuchambua kadi, utakwenda kuwa fundi mitambo, utafanya hivi, hatimaye ndio wanakucheka wasema basi sasa sauti yako unaweza kuingia kwenye mikrofoni na kuzungumza na wananchi. Na sababu kubwa mimi naijua sasa hivi kwamba ilikuwa kituo pekee cha utangazaji ni Radio Tanzania. Sasa unapotamka lolote pale ambalo linaweza kuleta taharuki, unaweza kufanya nchi nzima ikawa na wasiwasi.
Teknolojia ya habari na mawasiliano ilichukua sura mpya mwishoni mwa mwezi Disemba mwaka 2012 wakati Tanzania ilipohama rasmi katika mfumo wa analojia na kuingia katika digitali. Vijana wengi wa hapa nchini walianza kuchangamkia fursa ya kuongoza vipindi mbalimbali katika radio station. Vituo binafsi kama Radio Free Africa, Kiss FM, Radio One Stereo, Clouds FM vilileta mapinduzi makubwa katika habari hapa nchini. Aidha, vituo vingine vya redio vilisikika katika baadhi ya maeneo ya Tanzania. Watu walioishi mikoani na wilayani na hata vijijini walinufaika na fursa hiyo. Hata hivyo, redio za mikoani na wilayani zimekuwa zikitoa changamoto kwa zile zinazosikika nchi nzima. Mkoa mmoja unaweza kuwa na redio zisizopungua mbili, hivyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani redio za nchi nzima zilivyopata changamoto. Nyanda za juu kusini mwa Tanzania, mkoani Mbeya, kulikuwa na vituo saba vya redio ambavyo ni Mbeya FM, Bomba FM, Generation, Southern Highlands, Rock FM, Baraka FM na Ushindi FM. Mkoa wa Dar es Salaam ambao unasifika kwa umahiri wake wa kibiashara unaongoza kwa kuwa na vituo vingi vya redio zikiwemo TBC Taifa, TBC FM, Radio 1 Stereo, UFM, Capital Radio, EFM, Clouds FM na nyingine nyingi. Kufuatia ushindani huo, hata vituo vya redio vilivyopo nje ya Dar es Salaam vinapambana kila kukicha kuhakikisha zinakuwa na studio nyingine kwenye jiji la Dar es Salaam.